Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote zilizokwenda shule, update za mastaa wote wa Afrika lakini pia duniani kote. Hivyo basi, ili uwe wa kwanza kupata video zetu, unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, sikwambie mtu babu, kuna mambo ni mengi sana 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 ambayo yana happen katika dunia hii. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika dunia hii. Hivyo bwana, wewe kama wewe ni vyema tu ukaweza kuchukua muda wako na kuweza kupata update hizi kupitia hapa hapa kwa Dar Live. E bwana, kila mmoja anafahamu kabisa mahusiano yaliyokuwepo kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. E bwana, watu wengi wakishindwa kuelewa kwamba Diamond Platnumz inakuweje mpaka anamng'ang'ania Tanasha Donna Oketch, kwa sababu inaonekana kabisa wazi Diamond Platnumz bado kuendelea kumshobokea Tanasha Donna Oketch na kuonekana kwamba bado yeye kama yeye amekuwa akioza, amekufa na kumpenda Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Kama Diamond Platnumz, wewe kama wewe umekuwa ukimpenda Tanasha Donna Oketch na mpaka sasa hivi ukiendelea kutoa ushuhuda kwamba hakuna msichana ambaye umekuwa ukimpenda kama Tanasha Donna Oketch, lakini ilikuwa vipi wewe Diamond Platnumz ukaweza kumwacha Tanasha Donna Oketch akaondoka katika mikono yako? E bwana we, siku zote tunaona watu wote ambao wamekuwa na mali za thamani sana ama wamekuwa na vitu vya thamani sana, tumeona wakivilinda kwa uwezo wao wote ili visiweze kupeperuka katika mikono yao. Lakini inakuweje wewe Diamond Platnumz, kitu ambacho umekuwa ukikipenda kama Tanasha Donna Oketch ukakiachia kikaondoka kizembe kabisa kama hivyo, hali ya kuwa unajua Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mrembo, ni mwanamke ambaye atapendwa na star yoyote yule duniani kote, asingeweza kumkataa Tanasha Donna Oketch. Sasa hiko kiburi cha Diamond Platnumz ndicho ambacho kimemzingua na kumpelekea ambapo mpaka ameweza kuacha dodo lake lile pale ambalo lilianguka chini ya mnazi. E bwana, sikwambie mtu, hakuna kitu kizuri, hakuna kitu kibaya kama vile kuchukulia kitu kawaida halafu at the end of the day kikaja kikakuumbua kinoma noma. Diamond Platnumz alimchukulia sana sana Tanasha Donna Oketch poa wakati yupo katika mikono yake, lakini sasa hivi amekuwa mtu wa kuhaha, mtu ambaye anaona kabisa hana mtu ambaye anaweza akamreplace akamfunika Tanasha Donna Oketch. E bwana, sikwambie mtu, kumtafuta mtu ambaye ataweza kumfunika Tanasha Donna Oketch ule uzuri ujue sio kitu cha kitoto wala sio kitu cha kinazinazi. Inabidi atulie kweli kweli na aelewe kabisa hiko kitu sio kitu cha kuchukulia masiala wala sio kitu cha utani utani kama watu ambao wanavyoweza kufikiria wao. Kitu hiko hapo lazima kila mmoja aweze kuzingatia kabisa kwamba ni kitu ambacho si cha lele mama hata kidogo, bali ni kitu ambacho unatakiwa uone kabisa ni kitu kikubwa sana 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 na ni kitu cha kuzingatia sana sana sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa mapenzi kama mapenzi yanaweza kutokea kwa mtu yoyote, lakini tu yawe yakiwa yamebalance. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kubalance mwanzoni wakati Tanasha Donna Oketch anaingia katika mikono yake, lakini baadaye ilionekana kama vile alikuwa amemzoea Tanasha Donna Oketch, alionekana kama vile alikuwa anamchukulia poa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana watu hawa hawakuweza kudumu kabisa, hali ya kuwa Tanasha Donna Oketch alikuwa anachukulia yeye kama yeye kabisa yale mapenzi ni serious kwa Diamond Platnumz, na akiamini kabisa Diamond Platnumz angeweza kumpeleka sehemu ambayo ingekuwa kubwa sana ama ingekuwa dunia nyingine, kwa sababu alikuwa anaamini Diamond Platnumz mapenzi anayajua, na hivyo angeweza kuenjoy mapenzi matamu sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Watu wengi waliamini sana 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 kwamba Tanasha Donna Oketch alifata hela kwa Diamond Platnumz, lakini kitu hicho hapo ujue kabisa.
si cha kweli, kwa sababu ingekuwa ni hela tungeona hata sasa hivi Tanasha Donna Oketch angekuwa na mipango hata ile ya kumshtaki Diamond Platnumz, lakini at the end of the day tumemuona tu Tanasha Donna Oketch akitulia zake na akiendelea na familia yake na akiendelea na harakati zake, kwa sababu siku zote tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni mfighter, ni mtafutaji kama alivyokuwa watafutaji wengine. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch asingeweza kushindwa maisha yoyote yale, na hivyo watu wengi wameweza kuproviwa na Tanasha Donna Oketch kwamba yeye pale kwa Diamond Platnumz hajaweza kufata hela, kwa sababu ameonekana vitu ambavyo anavifanya sasa hivi ni mtu ambaye anaelekea kule ambako Diamond Platnumz yupo. Watu wengi wanaamini kabisa baada ya miaka kadhaa Tanasha Donna Oketch atakuwa wa moto sana na atakuwa ameimarika sana, kwa sababu kazi anazozifanya watu wengi wanaziona na watu wengi wanaamini kabisa yupo imara na yupo fiti na ataweza kufika mbali ambapo watu wengi wamekuwa wakimbeza, lakini at the end of the day tunaona kabisa kitu anachokifanya kusema za ukweli ni kikubwa sana na watu wengine hawajaweza kuvifanya. Watu wengi walikuwa wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch angeweza kufail, asingeweza kufika pale ambapo angeweza kufika leo hii, lakini tumeona kweli ameweza kufika, ameweza kufanya vitu vikubwa bado, lakini pia anaendelea kufanya vitu vikubwa, lakini pia akiwa anaendelea kutoa misaada kwa kipande chake kile pale cha Kenya, na hivyo watu wengi kumshukuru na kuona kabisa Tanasha Donna Oketch ni one of the girl ambaye ana tabia nzuri, lakini pia ana roho ya upendo, lakini pia ana roho fulani hivi ya kujitolea kwa watu ambao hawana uwezo na watu ambao wenye matatizo. Hivyo Tanasha Donna Oketch anazidi kujipatia kila siku credit kutokana na vitu ambavyo yeye kama yeye amekuwa akivifanya. Ni watu wachache sana wenye roho ya imani kama Tanasha Donna Oketch, ni watu wachache sana wenye roho ya kujielewa ama ya kujitambua kama Tanasha Donna Oketch, na ndio maana watu wengi wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye si wa kubezwa hata kidogo, kwa sababu angeweza kufanya mambo makubwa sana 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 kuliko vile watu ambavyo wanavyofikiria, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa Tanasha Donna Oketch asingeweza kufanya mambo makubwa, lakini tunaona kabisa ni mtu ambaye amekuwa akijijenga day after day, ni mtu ambaye alikuwa akiaminika day after day, na kila mmoja akiamini bila Tanasha Donna Oketch inawezekana Diamond Platnumz asingeweza kuwa mstaarabu kama hivi alivyokuwa sasa hivi, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ameonekana akimnyosha Diamond Platnumz kwa sababu yeye kama yeye aliamini kiki kwa wanawake zake, lakini Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye hajawahi kutoa kiki kwa Diamond Platnumz, akiendelea na maisha yake, akisongesha gurudumu lake na akiamini kabisa kitakachomsaidia katika maisha yake ni yeye kufanya kazi kwa bidii. Hivyo basi kila mmoja akiwa anampenda Tanasha Donna Oketch. E bwana mtazamaji wangu, ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.